Huko mashinani.
Chuma cha gavana huyo wa kaunti ya Embu Martin Nyaga Wambora kiliwekwa motoni wakati alijaribu kumtetea katibu mkuu wa kaunti hiyo Margaret Kariuki baada ya bunge la kaunti hiyo kuamua kumwondoa ofisini kwa madai ya ufisadi. Naibu wa spika wa bunge hilo Ibrahim Swale aliwasilisha hoja ya kumwondoa gavana huyo, huku mwakilishi wa wodi ya Ndhiwa Ngari Mukenge akiwasilisha hoja ya kumfuta kazi naibu wa gavana Dorothy Nditi, wote wakidaiwa kutumia mamlaka yao vibaya.
For the carriage of this motion, like I said earlier, is two-thirds of the total membership of this assembly.
Wawili hao wanadaiwa kukiuka sheria za zabuni ya umma na sheria kuhusu matumizi ya pesa za umma. Kitumbua chao kiliingia mchanga hii leo baada ya wabunge wa bunge la kaunti hiyo kupitisha hoja ya kuwatimua wawili hao. Wabunge 22 kati ya 25 waliopiga kura waliidhinisha kuondolewa kwa Wambora, huku watatu wakipinga hoja hiyo. Hakuna aliyepinga kuondolewa kwa naibu wake Dorothy Nditi, kwani waliokuwa wakimtetea hawakushiriki kupiga kura. Sasa hatma yao inategemea uamuzi wa Senate. Kwa mujibu wa sheria, bunge la Seneti litateua kamati ya wanachama 11 watakaohoji uhalali wa uamuzi huo. Sheria hiyo inahitaji gavana huyo kusikizwa na kamati hiyo ya Senate kabla ya kufanya uamuzi. Wanachama wa kamati hiyo watapiga kura ya kuamua iwapo ataondolewa au la, na baadaye wabunge wa Senate wote pia watapiga kura itakayoamua iwapo Wambora atatimuliwa kirasmi. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.